Hakuwa katika kumtolea Bwana sehemu ya fungu la kumi. Ndipo Baba wa mbinguni akamwambia Ibrahimu, nitakuja usiku wa manane, nitakutokea kwa ndoto. Ndipo Bwana majeshi akajidhihirisha kwa Ibrahimu katika usiku wa manane. Wakati Ibrahimu alikuwa ametimiza ahadi ya Mungu, ndipo Biblia inasema ya kwamba ikawa Ibrahimu akiwa katika ya kulala usiku wa manane, Baba mbinguni alijidhihirisha, akatoka akamkujia Abrahamu akamwambia, nataka sasa uinuke usiku wa manane, ukatazame juu mbinguni, ukaone ya kwamba katika juu mbinguni kuna nyota nyingi zaidi. Nataka unitolee hesabu ya zile nyota. Biblia inasema kwamba Ibrahimu akasema ya kwamba hizo nyota hata hesabu yake mimi sizitambui. Ndipo Bwana akamwambia, basi licho umeona hizo nyota, nitakubariki kama nyota za mbinguni, nitakupa baraka zaidi ya hizo nyota. Ndipo akamwambia Ibrahimu, mtu yote ambaye atakayekulaani nitakuwa katika na kumlaani, mtu yote ambaye atakubariki nitakuwa katika na kumbariki, mtu yote ambaye atakuwa katika kunena neno liovu kwa ajili ya maisha yako nitakuwa katika na kumlaani. Ndipo Bwana mbinguni akasema, akamwambia Ibrahimu, kwa hakika yangu nitakuzidishia baraka zaidi maradufu, nitakuongezea vitu ambazo zile ambazo ulikuwa umeomba na zile ambazo hata hukuwa umeomba nitakuzidishia. Maana Mungu wetu ni Mungu wa kuyanyongeza, ni Mungu anayezidisha, Mungu ambaye atakana tumuite tumwombe, Mungu akufanye nini? Wa kuzidisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So wewe endelea kusinzia, lala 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 kabisa. Utazidishwaje? Ibrahimu alikuwa na imani baada ya kupita zile trials na zile temptation, zile ambayo mambo machungu mazito, mambo magumu ambayo Ibrahimu alipitia ndani, mpaka Mungu akamwambia, akamjaribu mwenyewe, akamwambia, kwa ukweli wewe unanipenda Ibrahimu, kama kweli unasema kweli unanipenda, nataka huyu mzaliwa wako wa kwanza Isaka, ndiyo na nataka unitolee dhabihu ukalete sadaka kwangu, maana wewe mtoto kweli kama unasema unanipenda, mimi sihitaji ng'ombe wala punda wala ngamia wala hata chochote kile, wala sihitaji hela zako, wala sihitaji mahindi wala chochote kile, lakini nataka unitolee sadaka huyo mtoto. Ndio Ibrahimu akajua kwamba Mungu